Naona siku hizi unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Ha?
Kwenyewe
Nakuuliza, umeanza kunipanda kichwani?
sikuelewi mume wangu, mimi nakuja na kukaribisha nyumbani.
Umeanza kujisahau, si ndio? Ehe, ulimwambia nini Simoni?
Mume wangu, hicho ndo kimekukasirisha hivyo mpaka unakuwa hivyo?
Nipe majibu bana, ulimwambia nini Simoni?
Mume wangu, yule ni rafiki yako, na mimi niliona nikimwambia yule labda anaweza akanisaidia
So kama ni rafiki yangu, nini kitokee?
ili mimi na wewe tuwe sawa, tuwe sawa.
Yaani mambo yetu ya humu ndani sisi tusaidie na Simoni, si ndio? Kwa hiyo vitu vyetu tunavyozungumza humu ndani, kwa sasa hivi mapenzi yangu yamekuwa ni magazeti. Yanaandikwa huko nje kila mtu asome, si ndio? Nipashe hii.
Sio magazeti mume wangu, lakini
Unajua sasa nikwambia kitu wewe bunju wewe. Unataka kunipanda kichwani. Unashindwa kufanya juhudi za kupata mimi mtoto, za kutafuta mtoto, yaani uhangaike, ulalamike hivi unavyolalamikia kina Simoni ndio neno tumbo lako lilalamike. So unazunguka tu unaongea tu, tafuta mtoto. Tafuta harakati za mimi kupata mtoto, sio kwenda kuzuru kwa marafiki zangu. Umesikia? Ukiwaambia wanakuja kuniambia. Unanielewa wewe?
sasa mume wangu,
Kama umepamisi kwenu uniambie. Unaelewa vizuri? Kama umepamisi kwenu, uingie humu ndani, ukusanye kila kilicho tena taratibu bila kutikisa mende wa humu ndani, uondoke. Sio kutoka hapa na kupeleka mambo yangu nje. Ukome kuanzia leo. Unanielewa?
yaani mbona ungetuliza tu jazba tukaingia ndani tukazungumza vizuri.
Uingie ndani na nani, uingie ndani na nani? Nimesema hivi, mambo yangu sitaki yaende nje. Fanya juhudi za mimi kupata mtoto. Sawa? Nenda sijui hospitali, nenda sijui wapi, sijui katafute njia ya mimi kupata mtoto, sio kunitangaza nje. Umenielewa wewe? Umenielewa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Next time you gonna see.
Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu harifiki? Lele nimekumbata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu harifiki? Lele nimekumata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Nibariki, nami nipate mtoto, nibariki Baba.
Karibu mume wangu. Mume wangu, huu ndo muda wa kurudi kwako sasa hivi.
Hiyo ni salamu au karibu?
Unaoga kwanza au unakula kwanza?
Sili, siogi na nalala na usiniguse mpaka utakapotimiza ahadi yangu
Ahadi gani?
ya kwenda kupima kujua kama una uzazi au la.
Sawa mume wangu, lakini hilo swala mbona tushalizungumza na unakaa unalirudia rudia, wewe ndo hutaki kwenda kupima. Sasa natakiwa tena tukapime wote
Kwenda wapi? Kwenda wapi?
hospitali, tukapime wote. Wewe ni mume wangu, sasa nitaendaje mwenyewe?
Mimi nikapima? Sikiliza wewe mwanamke. Kama unaenda kupima, nenda tukapime wewe. Maana mwenzio muda wote nitaitwa baba. Good night.
Una maana gani kusema utaitwa baba? Mangu, sina kuuliza, una maana gani?
Wewe bunju wewe. Ukinigusa tena, ukisubutu kuleta hizi kongosho hapa kwenye mwili wangu, takung'atang'ata wewe. Chikilivyo jeusi.
La kwangu harifiki, lele nimekumata machungu, na ndani kwangu hakukaliki.
Once again, good night.
Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu harifiki? Lele nimekumata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Nibariki nami nipate mtoto, nibariki Baba. Kuna leo na kesho, yote umeumba Mungu. Kuna huzuni na furaha, vyote umeumba Mungu. Kuna joto na baridi, vyote umeumba Mungu. Hata mimi ni shahidi kwa vyote unavyotenda Mungu. Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu harifiki? Lile nimekumbata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu harifiki? Lile nimekumata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Nibariki nami nipate mtoto, nibariki Baba. Nibariki nami nipate mtoto, nibariki Baba.
Samehe tu lakini
Nisikize nikwambie, nisikize nikwambie vizuri, sawa? Umenipanda kichwani vya kutosha, umenizoea vya kutosha. Sio unaelewa vizuri? Sasa chukua kilio kichwa chako, ondoka humu ndani kwangu. Sawa?
Sasa huko ndo tumefikia huko.
Huku nilikotaka tufikie mimi na wewe. Nimesema sikutaki. Hivi unanielewa? Unanielewa Lecho?
Ah, nakuelewa lakini mimi jamani siwezi kuondoka, wewe ni
Oya, hebu toka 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 toka. Uzima. Toka nje nimekwambia, toka toka toka. Toka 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 toka. Toka bana, toka. Toka nimekwambia.
Bwana, sio mama nifukuza na kati mimi wangu.
Nitakuumiza wewe. Nitakuumiza Lecho. Toka bana.
Samehe bwana.
Oya, hivi unanielewa wewe? Toka bana, toka toka toka. Toka, ondoka ondoka ondoka. Sikia wewe. Nishakwambia. Wewe sio furniture humu ndani, sawa? Yaani wewe sio TV kwamba kwa humu ndani na kuangalia angalia. Nishakwambia nataka mtoto. Una kazi ya kulalamika tu kwa watu, huko unalalamika afu tumbo lako halilalamiki. Bwege wewe. Toka hapa nimekwambia.
Mungu lakini
Bwana, jamani hivi hamna hata visu humu ndani, huu mpuzi. Ondoka hapa nimekwambia, toka hapa. Toka. Toka uende, toka uende kwenu, uende kule kwa kaka yako. Shenzi wa ngozi wewe. Urudi tena hapo uone.
Lakini jamaa
Hivi wewe ni hivi eti. Toka nimekwambia wewe.
Jamaa. Kwanza mbona nifukuza na wakati wewe ni mume wangu.
Toka hapa.
Ah, basi.
Umesikia wewe?
Ah.
Hapo utaji kurudi tena. Sawa? Hapo utaji kufanyaje? Kurudi tena. Ondoka. Mimi siishi na mzoga mimi ndani, bwege wewe. Unaona nini? Shika na matakataka yako hapo. Shika. Nenda nenda na matakataka yako, nenda. Mbao. Tafuta kwanza mtoto. Mimi sikutaki humu bana. Wacha waingie wanawake humu wanaobeba mimba bana. Umekaa tu humu. Tumbo kubwa hapa bibi watoto. Uondoke, nimekwambia utoke hapa.
Kuna leo na kesho, yote umeumba Mungu. Kuna huzuni na furaha, vyote umeumba Mungu. Kuna joto na baridi, vyote umeumba Mungu. Hata mimi ni shahidi kwa vyote unavyotenda Mungu. Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu harifiki? Lile nimekumbata macho.